Mimi ninaitwa Omar Khamis Amer, ni mkazi wa Kichangani Wawi katika shehia ya Mgogoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia katika nchi yetu tunaishi kwa amani na udugu na kufahamiana kwa miaka mingi sana au umri wote. Hatujapata matatizo ya uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Twafahamiana vizuri, twasaidiana, na sisi sote kwa kweli ni ndugu, udugu wa damu, halafu isitoshe udugu wa imani. Tunapata wasaa wa kutafuta riziki zetu, tunapata wasaa wa kutembeleana, tunapata wasaa vile vile wa kufanya ibada zetu mbalimbali. Bila ya amani hapana ibada, bila ya amani hapana kutafuta riziki. Ikikosekana amani, hapana yoyote ambaye kwamba atatoka katika nyumba. Bahati nzuri sasa hivi kuna utandawazi, kuna taarifa mbalimbali za nchi za wenzetu ambazo kwamba amani imevunjika. Mathalan nchi kama Sudan, miaka mingi sasa hivi kuna vurugu, vita moja kwa moja, hapana auzae, hapana anayenunua. Na vile vile tuna mifano ya nchi nyingine mbalimbali ambayo kwamba amani imevunjika miaka mingi sana, anatafuta amani hawajapata amani. Naomba Wazanzibari na Tanzania wote tudumishe amani, kwamba amani ikivunjika sisi hatuna pa kukimbilia. Watu wanakimbia huku wanakuja kwetu sisi kwa sababu kuna amani. Sisi amani ikivunjika tunakwenda pahala gani? Nachowaomba Watanzania wenzangu, tusifuate mihemko ya watu ambao kwamba wana malengo yao, hawana nia nzuri na Tanzania, na wengine kati ya hao hawapo kabisa katika nchi hii, wameshaondoka katika nchi hii, wako nchi za nje, wao na watoto wao. Kwa hivyo amani ikivunjika, wao tayari wana pasipoti zao, wana visa zao, wanahama wanakwenda huko nchi nyingine. Sisi tunakwenda pahala gani? Tuangalieni zaidi mustakabali wa nchi yetu na usalama wetu. Mimi ninachoomba ni kwamba Watanzania wote twendeni mwezi 29, tarehe 29 tukapigeni kura, na tukishapiga kura kila mmoja arejee nyumbani, aache masehemu ya maskani na tusubiri matokeo yatakayotolewa, na sote tukubali matokeo. Kura ni haki yako, lakini amani ni wajibu wako.
Kura haki yako, amani wajibu wako.